Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ukitaka elimu, ukitaka dunia, basi shikamana na elimu, na ukitaka akhera, basi shikamana na elimu, na ukitaka vyote viwili kwa pamoja, basi shikamana na elimu. Leo tumewaona vijana hapa wamefundishwa dunia yao na wamefundishwa akhera yao, na huo ndo msingi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia. Lakini sio tu ametuachia, yeye mwenyewe alipita huko huko. Utakumbuka wakati Mtume anapewa utume aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ikawa ngumu kidogo, wanasema Mtume alikuwa hajui kusoma wala kuandika kuandika, hajui kuandika wala kusoma chenye kuandikwa. Kwa hiyo ikawa ni ngumu kidogo, akabanwa mbavu na nini na Jibril, na hatimaye akasoma. Naamini hata vijana pia hapa wakati mwingine wanakuja wako hoi, lakini sisi walimu tunatumia mbinu zetu zile za kiualimu, tunahakikisha kwamba mpaka wanamaliza leo hatua hii, basi wanakuwa wako vizuri sana. Mwenyezi Mungu atawalipa kheri. Lakini shule ni kama kiwanda. Shule ni kama kiwanda. Leo tumewazalisha hawa vijana, tunategemea kesho watakuwa ni malighafi kwa kiwanda kingine. Na ndio desturi iliyopo. Bidhaa inapokuwa kiwandani, tunaweza kuirekebisha kwa namna yoyote ile tunayoweza. Lakini bidhaa ikishafika sokoni, hakuna namna tena unaweza kuirekebisha ile bidhaa wakati tayari imefika sokoni. Kwa hiyo vijana hawa naamini wamelelewa vizuri sana. Vijana hawa naamini leo wameondoka hapa, naweza kusema wameahirisha masomo yao hapa, lakini ni mlango wa kwenda kwenye soko jingine, wanakwenda form 1 na wengine wanakwenda darasa la kwanza. Kwa tunaamini vijana hawa wamepikwa na wamepikika vizuri sana, kiasi kwamba huko watakokwenda watapokelewa wakiwa na hali nzuri kabisa.